Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Leo hii kumetokea makabiliano makali baina ya wafuasi wa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala na wale wa Joe Khalende ambaye hapo jana aliweza kujitawaza kuwa katibu mkuu wa chama hicho cha UDA. Mwenyekiti wa chama cha UDA Cecily Mbarire, ambaye pia ni gavana wa Embu, amekashifu vikali vurumai hiyo akisema kuwa ni kinyume na sheria, kwani kuna taratibu ambayo huongoza mtu au kiongozi anapokuwa akitimuliwa afisini, na kusema kuwa kufikia sasa Cleophas Malala atasalia kuwa katibu wa chama cha UDA. Cecily Mbarire vilevile alisema kuwa chama cha UDA kitaweza kuandaa mkutano siku ya Ijumaa ili kusuluhisha migogoro ambayo inaendelea kushuhudiwa chamani humo.
We want to say that whatever happened yesterday was unfortunate. The political party called UDA has a constitution, clear party structures and organs within which decisions are made, and therefore somebody cannot come to the party and declare himself or herself an official of the party without following the laid down party procedures for him or her to be the position they declare they belong to. And therefore, we want to condemn what happened yesterday in the strongest term possible and say that please know that the UDA party has a constitution. Therefore, I wish to announce that we are going to have a national executive committee meeting, NEC meeting, and it's an emergency meeting on Friday to resolve the matters that have emerged in the party since yesterday.